Asante sana Mheshimiwa Owen, speakers wetu, Baba Askofu walioko hapa na kanisa lote, hamjambo. Mimi Baba Askofu niko na bahati nazungumza baada ya ndugu yangu Owen, na nilipata ushauri ambao Baba Askofu alitupea kama wanasiasa, tusiingize siasa nyingi kwa service ya mazishi ya mama. Na kwa hivyo niko na bahati sababu naongea nyuma ya familia ikiwakilishwa na ndugu yangu Owen. Na kwanza kwa niaba yangu, mke wangu, familia yangu yote na watu wote wa Kikuyu, na pia ya marafiki wako wengi ambao unafanya nao kazi kwa bunge la kitaifa, niseme pole sana kwako ndugu Owen, kwa baba askofu, ndugu yako, sisters wako and your other brother Felix, na kwa jumla kwa familia ya Baya yote. Niwaambie poleni sana, na Mungu awape faraja na awape nguvu ya kuweza kuendelea na maisha bila mama vile mama angevyotaka. Wakati umetupea hiyo story ya safari mliotembea na mama, imekuwa wazi ni kwa nini baba askofu akatuuliza kama viongozi tupunguze siasa. Sababu mara kwa mara huwa wanasiasa tunafika kwa mazishi na tunapindua ibada ya mazishi inakuwa ni jukwaa la siasa. Tunasahau kuna watoto kama hawa ambao wameachwa na mama yao. Tunasahau kuna familia ambayo ina uchungu na uzito na ambao wametembea safari ndefu ama fupi na yule ambaye amewaacha. Kwa hivyo tunataka tuweke hiyo heshima baba askofu, ili tufanye yale ambayo alituleta kuomboleza pamoja na hawa ndugu zetu Owen, baba askofu na familia yao, na tuwaombee Mwenyezi Mungu sio tu ailaze roho mama mahali pema, lakini pia awape nguvu ya kuweza kuendelea na maisha. Ni mambo mazito ambayo umenena hapa, mama kuweza kuwaita pamoja na kuwaaga kama familia sio jambo rahisi, lakini pia ni baraka kubwa sana. Na hiyo inaonyesha imani ambayo mama alikuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu. Akajua ya kuwa uhai alionao ni Mwenyezi Mungu alimpea, na itafika wakati aondoke awaache, na ndio akawaita kuwaaga. And we must thank God for that and thank God for giving her that strength to even put together her family, not just to say goodbye, but also to do what Owen you have told us, kukuambia wewe sasa ndiye baba wa hili boma. Charity, wewe ndiye mama wa hili boma lake. Baba askofu, wewe ndiye wa kuhakikisha ya kuwa kila mtu anakaa vile mama na mzee wangetaka muishi, na tutaombea Mungu ili muendelee kuishi hivyo. Ndio baba askofu, mimi nilikubaliana na yale ulisema hata kabla tufike, sababu nimeona hata huko kwetu kesho tunaenda kumpumzisha ndugu yetu na rafiki yetu mheshimiwa wa Ol Kalou, lakini nimeona wanasiasa wengine wakitishiana vile watakuja kuonyesha ubambe wao kwa ibada kama hii ya wafu. Na sio tu upotovu wa nidhamu, ni kukosea familia heshima, kukosea yule aliyetuacha heshima, na hata kumkosea Mwenyezi Mungu heshima, kuja kuleta ubambe wa siasa kwa hafla ya mazishi. Kwa hivyo niliona jana mwingine hata anamtisha rais, anamwambia ujue unakuja nyumbani. Sasa jameni, nikajiuliza, sio wewe umefiwa, hata huna uhusiano na yule amekufa, Hauna uhusiano na wale wamefiwa. Wewe umeona ni nafasi ya kuja kuleta ubambe wako wa kisiasa. Nakasema Mwenyezi Mungu awaguse na wasaidia wanasiasa ambao Baba Askofu nimesikia ukiulizwa hapa, uwaombee. Tusifanye hafla za mazishi ni jukwaa la kisiasa. Hawa wanasiasa pia utawaona, na mzee Atwoli ametushauri vizuri. Siasa ni maisha. Mzee Moi alituambia, aliyekuwa akifanya kazi na mzee Atwoli, siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa nzuri, maisha mazuri. Na kama siasa ni maisha, tusifanye siasa za ukabila, sababu zitaharibu maisha. Tusifanye siasa za chuki. Na tukumbuke pia mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu nchi yetu ikaisha kabisa ni ukabila, hizo siasa za chuki na ufisadi. Nimeona wale wale tu watu wameleta meli ya mafuta. Mafuta lita moja ya mafuta imeongezewa shilingi 43. Serikali imechukua hatua ya kuwashika wale ambao wanahusika na hayo mambo. Lakini sababu tunataka kueneza siasa za chuki na ukabila. Nimesikia wengine wakisema wale wa Kalenjin wanaambia wengine, vile nimesikia kiongozi mwingine amesema Mheshimiwa Osoro Wajaluo, sijui Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa na mambo machafu. Haufikirii familia ya mzee Raila wanahisi nini unapotamka yale matamshi unatamka. Wale ambao wamelaghai wa Kenya, na mimi Baba Askofu hupenda kusema ukweli sababu haubadiliki. Ile kampuni moja ya One Petroleum ambayo imeleta mafuta gushi ambayo haijafikisha kiwango cha mafuta ambayo inafaa kutumika na Wakenya, na ikaletwa ikiwa na shilingi 43 kwa lita, pesa zaidi ya ile ya G2G. Hiyo kampuni wameshika wanasiasa wawili na mmewasikia wewe, na niwaombe kama kanisa mtusaidie, sababu mimi napoangalia wengine wanasimama kwa madhehebu, kwa madhabahu kanisani, wanatupa cheche za maneno za matusi, siasa za chuki, na niliwaona hata jana walikuwa kwa madhabahu kwa kanisa, lakini hatuwakosoi. Na pia kama kanisa, Baba Askofu, msiwe na wasiwasi kutukosoa sisi kama wanasiasa. Mmesikia juzi mkiambiwa mujitenge na mambo ya siasa. Kama siasa ni maisha, kanisa haliwezi kujitenga na mambo ya siasa. Sababu mkituachia Baba Askofu sisi wanasiasa tutaharibu nchi. Na ndio tunaomba ushauri wenyu, upendo wenyu na maombi yenyu hata tunapoiombea hii familia ya Baya. Tuombe ya kuwa mama atalala vyema. Owen, wewe na ndugu zako na dada zako, mama amefanya vizuri, amewalea vizuri. Ni kweli saa ingine huwa namchezea Owen tukiwa bunge, namuuliza sasa, wewe Owen, I know your brother Bishop, the Bishop wa Mombasa, na wewe tunajuana kwa vilemba. Sasa hata wakati ulikuwa nasema ati tulikuwa watukutu, ungesema tu ukweli, useme nilikuwa mtukutu zaidi. Sababu mtu hawezi kuwa ni bishop na akuwe ni mtukutu. Usiharibie bishop jina wewe Owen. Hata nyinyi watu wa Dabaso mkiangalia Owen na baba askofu, nani anakaa kuwa mtukutu zaidi? Si ni Owen? Sasa Owen najua alikuwa anataka kujisafisha na baba askofu. Baba askofu wa jimbo la Mombasa, unajua tunakuheshimu Na mimi najua sababu namjua huyu ndugu yangu. Owen is my brother, tunakaa na yeye side by side na tunafanya kazi kama ndugu kwa bunge la kitaifa, lakini pia ule utukutu wake akiwa mdogo, najua nilisikia alipanda juu kwa paa akaambia mama amfuate huko kama ataweza. Sio ni utukutu jameni? Alijua mama hawezi kumfuata kwa paa. Lakini unasikia bishop wakati alishikwa siku yake, yeye alisikia tu kilio na kelele pale kwa nyumba. Yeye si kulia, akapanda kwa paa na anasema mama anifuate. Hiyo ndio utukutu, na ndio leo huyu ni mwanasiasa na bishop ni baba askofu. Kwa hivyo Owen, pia uendelee kuwatumikia watu wa Kilifi North na wa Kenya vile unawatumikia. I know it is difficult being in a position of leadership. Uko na majonzi, uko na majukumu yako kama kiongozi, lakini wengi huwa hatuoni hao. Hatuoni viongozi wetu kama ni binadamu, hatuoni kama huwa wanapata majonzi, lakini mimi najua na naelewa yale umepitia. Tumekuwa tukiongea, na hata nikikusumbua kupigia simu saa 7 usiku ni kukujulia tu hali, sababu nilikuwa najua unao jukumu nzito na watu wengi wanakuangalia, na ujue hata sasa nchi, watu wa Kilifi hawataacha kukuangalia. Tutaendelea kuangalia and look up to you for leadership and guidance. So stay strong and keep strong, and we pray for you that the Almighty God will give you strength to be able to continue. Nataka kwa heshima nimuulize gavana wa jimbo la Mombasa aje na yeye aseme yake machache na rambirambi zake. Naona leo tumevaa shati zinafanana na gavana wa jimbo la Mombasa. Na nikimalizia niwaulize viongozi wetu wa hapa jimbo la Pwani, tafadhali tusikubali milengo ya siasa za vyama itugawanyishe. Vile majority leader wa jimbo hili alisema, sisi sote tukifanya kazi pamoja, na nimesikia viongozi wengine hapa wa Pwani wakisema hayo, we will all be winners and it will be in the best benefit for the people of the coast region. Let us not allow intra-party politics to come and divide us. Sisi wote sasa ni jamii moja, tuishi pamoja kama ndugu na dada wa Pwani na wa Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Assalamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati.